Mwandagasia.
Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Mhm.
Mimi mpo Kibuya Kamina Mwandagasa, nipo kama sipo, lakini nilikuwepo huko nitokako, nipo huko Odessa Mwakilembe.
Mhm. Mhm. Eh,
Mambo huku kidogo sio mazuri sana, mambo ni mupela mupela, lakini nimesikia huko Marekani pia mambo ni magumu vile vile.
sawa. Mm. Mm.
Rais wa Marekani ambaye ni Joe Biden ama Sleeping Biden, Trump aliwahi kumwita mpumbavu.
Mhm.
Trump aliwahi kumwita Biden mpumbavu.
Eh, kweli.
Na kitu pekee ambacho Trump anachukia Mwakilembe, Trump amchukii Biden kwa kuisapoti Ukraine.
Mm. Mhm.
Trump amchukii Biden kwa kusapoti Ukraine, anamchukia Biden kwa kuua uchumi wa Marekani.
Okay.
Unaposhindwa kuwa mzalendo wa taifa lako, una print makaratasi unapeleka nje.
Mm. Eh.
Trump anamchukia Biden kwa sababu kipindi hiki dola haina thamani.
Mhm.
Trump anamchukia Biden kwa sababu kipindi hiki Marekani matukio ni mengi,
Mhm.
watu wanaojinyonga kwa ugumu wa maisha wameongezeka Marekani.
Eh.
Watu wanaojinyonga kwa ugumu wa maisha wameongezeka Marekani.
Aha.
Maskini wameongezeka kutoka 10% mpaka mwaka 2018 10% ya Wamarekani walikuwa maskini.
Mm.
Sasa hivi ninavyoongea 18% ya Wamarekani maskini.
Mm. Mhm.
Trump anamchukia Biden kwa sababu Biden ameacha ya Marekani, ameshika ya Ulaya na dunia. Huo sio uzalendo. Na Biden harudi tena kwenye uchaguzi mwakani.
Mhm. Kwenye urais.
Ana pesa nyingi mno, pesa nyingi mno.
Aha.
Na kuhakikishia Mwakilembe, mimi sio Mungu, mimi sio nabii, lakini Joe Biden huu ndio msimamo wa mwisho, hawezi kuchaguliwa mwakani tena.
Mm. Mm. Mm.
Akichaguliwa basi Marekani ndio mwisho wake.
Mhm.
Sasa hivi inaanguka, inazidi kuanguka.
Eh.
Roman Empire ilianguka kwa sababu ya viongozi wapumbavu ambao waliacha mambo ya ndani ya Roma wakaendekeza mambo ya nje.
Eh. Aha. Ndio.
Leo
Mm.
hii Mwakilembe, Putin, Vladimir Putin anadili na mambo ya ndani, mimi na mambo ya nje kwa akili kubwa.
Mm. Mhm. Mm.
Simple technology, budget ndogo, akili kubwa, ananyosha manyang'au.
Mhm. Mm. Mhm.
Basi ni akili ndogo sana, ananyosha manyang'au.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi wako huyu bwana tutamshinda tu. Umshinda nani? Umbeti Macron. Macron yeye mwenyewe nchi imemshinda.
Eh.
Wafaransa ni wajinga kama Mwakilembe.
Mhm.
Wazungu wameishi maisha mazuri sana, hawawezi tena kuandamana vizuri.
Eh.
Sasa hivi Ufaransa maandamano kila siku Mwakilembe.
Aha.
Mwezi wa 12 sasa, mwezi wa 13, mwaka wote huu ni maandamano.
Wanaandamana. Eh.
Uchumi umeshindwa. Mataifa yote yaliyokuwa makoloni ya Ufaransa yamemkataa.
Mhm.
Mali wamemkataa, Burkina Faso wamemkataa huko, si Niger, si wapi. Mataifa mengi Afrika Magharibi wamemkataa Ufaransa kwa sababu kiongozi aliyopo pale ni mpumbavu.
Eh. Mhm.
Anasema kwamba tutamshinda Urusi. Nani aliwahi kumshinda Urusi kwanza?
Ehe. Katika historia.
Lakini Mwakilembe, mimi sikushangaa sana, nikasema kwamba labda hawa viongozi na Macron sio viongozi wa juzi hawa, alafu ni mlopokaji yule jamaa.
Eh. Ehe. Ehe.
Mbona anapigwa makofi? Amepigwa makofi mara mbili. Macron amepigwa makofi mara mbili.
Eh, eh.
Mlopokaji Mwakilembe, hajui chochote.
Ndio. Eh.
Wewe kama una akili timamu, inakuwaje uende ukamuoe bibi kizee ambaye amekuzidi miaka 41
Na alikuwa mwalimu wako shuleni.
na kwa mwalimu wako? Maana wewe ni shoga. Sasa wewe ni shoga.
Ehe.
Wewe una muoa ana watoto kama wewe.
Eh. Eh. Na sio kuna mtoto mkubwa zaidi yake?
Wengine wanakuzidi umri. Wewe unamzidi umri.
Eh, kuna mtoto wa mke wake anamzidi umri huyo Macron.
Unayemuoa. Sasa unakumwoa hapo ni kiongozi. Nimegundua Mwakilembe hivi,
Eh.
viongozi wengi Ulaya hawana uwezo mkubwa sana,
Mhm. Ndio.
ila system
Eh, inawabeba.
inawabeba. Viongozi wengi Ulaya Mwakilembe hawana uwezo mkubwa sana, Ni sisi ndio inayobeba.
Mm. Mhm.
Kifupi hamna kitu pale. Ndio maana ukuta akina Bojo hawana akili, wanajiuzuru, wanalazimishwa kujiuzuru.
Eh. Ah. Ah.
Nani huyu Elizabeth Mary Truss aliyeka ofisini siku 45 miaka 94 hapa, kabinti kadogo tu kanashinda klabu eh?
Ah. Aha.
Alikuwa hawana uwezo mkubwa, sawa.
Eh.
Wakina Macron ni wadogo. Ufaransa imejengwa na majemedali.
Eh.
Ufaransa ilijengwa na majembe.
Aha.
Miaka hiyo Bonaparte, Napoleon, baba wa kivita, ndio amejenga Ufaransa, sawa, miaka hiyo.
Aha. Ah.
Kwa hiyo ndugu yangu Mwakilembe, Ufaransa ya sasa hivi ama Umoja wa Ulaya wa leo hii umekosa viongozi.
Mm. Mhm.
Viongozi wengi wa Ulaya, na kuhakikishia Mwakilembe, viongozi wengi wa Ulaya wa sasa hivi leo hii wanabebwa na system, sio kwamba wana maarifa, wana akili nyingi.
Ndio.
Hapana,
Mm.
hapana. Na Putin amekuja kututhibitishia kwamba kumbe viongozi wengi wa Ulaya akili ya kawaida hana au hawana.
Aha.
Umeona? Sasa unakuta wanajiuzuru kila siku.
Eh.
Scotland huko tayari ndio kashajiuzuru tayari. Wana mama wa Scotland ameshajiuzuru.
Eh.
Hali ni mbaya, kwa sababu ukitaka kujua kiongozi ni mzuri ama sio mzuri, ni mzuri ama sio mzuri, ni kipindi ambapo taifa inapitia changamoto nyingi.
Mhm. Yeah.
Magu tumekuja kujua Magu ni mzuri, ametuvusha kipindi cha COVID.
Mhm. Yeah.
Wapinzani uliwasikia walikuwa wanasemaje? Wapinzani
Wakawa wanasema huyu anaua watu.
ulimsikia wanasemaje?
Anaua watu, dikteta, haambiliki.
Kwani anaua watu?
Eh.
COVID imeua Afrika.
Ehe.
Mwakilembe, nasema COVID imeua Afrika.
Eh. Hapana.
Waafrika hawajafa na COVID,
Mm.
hawajafa kama China au Marekani.
Mhm. Mhm.
Magu ametupitisha katika kipindi kigumu.
Ndio.
Ni mjinga tunampuuza ambaye atampuuza Magufuli.
Ehe.
Mengine yote hayo ni mengineyo yapo.
Eh.
Hata Nyerere tunamsifu kwa mengi, yapo mengine hatukumuelewa.
Ehe.
Ndio maana ya ubinadamu huo.
Ndio.
Hauwezi kuwa perfect kamili katika mambo yote, huwezi.
Ah.
Mazuri tukubali, tuyapokee, tuyabebe.
Mhm.
Ulaya wamekosa uongozi.
Eh.
Kuna magari niliandika kwamba nilisema tatizo sio Elizabeth Truss, iko makala Mwakilembe.
Mhm.
Shida sio Elizabeth Truss, shida sio Bojo Boris Johnson, shida sio Joe Biden.
Mhm. Mm.
Shida ni kipindi wameingia katika kipindi ambacho dunia ina changamoto nyingi.
Eh.
Lazima uwe na rais ambaye yuko vizuri,
Ndio.
lazima uwe na rais ambaye yuko thabiti kabisa, sio rais wa mashaka mashaka.
Mm. Aha.
Hata Macron eti Urusi tutamshinda vita, lakini tunaomba tu kwamba tukimshinda vita Urusi tusimsambaratishe.
Yaani
Sasa Mwakilembe unajiuliza
wanamaanisha nini?
kwamba eti watamshinda vita mpaka kule Urusi, yaani wataingia mpaka Urusi.
Eh.
Unajiuliza hawa viongozi wa Ulaya ni walevi au wamekunywa pombe au nini shida?
Watakuwa wamelewa.
Nauliza Mwakilembe au lakini si walevi wale.
Ehe. Eh, eh.
Wale ni walevi wale.
Mm.
Walevi wakubwa. Hata akili hawana.
Eh.
Ufaransa ya leo ni ya michongo.
Eh.
Ni ya michongo Mwakilembe.
Ndio.
Kipindi hiki ambacho Urusi amesema anakomesha
Eh.
uhasama.
Mhm.
Amesema anakomesha uhasama. Anakomesha wauni.
Mm.
Anakomesha umaarufu na ushawishi wa magharibi ambao umetesa watu wengi, anakomesha.
Mhm. Mhm.
Mungu amsaidie Vladimir Putin.
Kwa kweli.
Mungu aisaidie Urusi.
Amina.
Wewe eti unasapoti ushoga?
Mm.
Mwanaume na mwanaume waishi chumba kimoja
Waishi kama mume na mke.
kama mume na mke.
Wewe ndio kiongozi kweli?
Aha.
Mwakilembe, Umoja wa Ulaya, viongozi wa Umoja wa Ulaya ni vibaraka
Kabisa.
wa Marekani.
Eh.
Mwakilembe, umesikia uchumi wa India umepanda, umesikia hilo?
Eh, ndio.
Umesikia uchumi wa China umepanda, umesikia?
Aha, aha.
Umesikia uchumi wa Urusi umepanda, umesikia hiyo?
Eh.
Uchumi wa Japan
Umepanda. Umeenda Japan? Hapana.
umeshuka, sio?
Eh.
Uchumi wa Uingereza,
Umeshuka.
uchumi wa Ufaransa,
Umeshuka.
uchumi wa Ujerumani,
Umeshuka.
uchumi wa mataifa yote Ulaya.
Ya, umeshuka kabisa.
Ndio ujue sasa nani kiongozi.
Eh.
Hapo ndio watu wajue kwamba nani kiongozi kati ya Xi Jinping, kati ya Vladimir Putin, nani kiongozi kati ya Korea Kaskazini, nani kiongozi makini?
Eh. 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 Eh.
Kama hicho uchumi yenyewe imewashinda, nani kiongozi?
Mm. Mhm.
Jamaa wangu anaitwa Raymond, yule jamaa yuko nje anasema kwamba Mpoki Swift ni uhuni tu.
Eh. Eh.
Kwa watu wenye akili timamu hakuna cha Swift.
Eh. Eh.
Swift ni uhuni tu.
Eh.
Eti wakamuondoa kwenye Swift.
Eh.
Unamuondoa Urusi kwenye Swift. Sasa Mwakilembe, taarifa zipo ni kwamba
Eh.
China sasa anaipelekea silaha Urusi.
Okay.
China anaipelekea silaha sasa Urusi.
Aha.
Kumbe alianza kuisaidia mapema sana.
Okay.
Sasa anapeleka silaha Urusi
Eh.
kuwanyoosha zaidi.
Lakini uone watakavyobwabwaja sana kupiga kelele wakati wao kila hey.
Wameshababwaja. Wameshababwaja, wamebwabwaja na wameshaongea kama wachawi.
Na wao mbona wanampa silaha Ukraine? Alafu Urusi akipewa silaha shida inakuwa ni nini hawa wajinga?
China anapeleka sasa silaha Urusi, anamsaidia Urusi sasa.
Na nimeona kuna ndege ime nini imetoka Iran imepeleka zile Shahidi huko nini Urusi.
Yaani China yuko China, yuko Korea Kaskazini, yuko Irani.
Ehe. Ehe. Eh.
Hawatamwacha Urusi mwenyewe, nakwambia.
Ndio.
China ana hali mbaya hapo Taiwani, anamtegemea Urusi.
Eh. Ndio.
Hawatamwacha Urusi mwenyewe abadani,
Kweli.
hawatamwacha Urusi mwenyewe abadani, kwa sababu Mchina akimwacha Urusi, nani atakayemsaidia Mchina?
Ehe. Hakuna.
Kimbilio la China ni Urusi.
Eh.
Mchina nani atakayemsaidia Mchina?
Eh. Eh.
Kuna bwana mmoja bwana ananiambia jana Mwakilembe usiku,
Mhm.
ilikuwa na usiku sana, anaitwa Shabani,
Mm. Mm.
kwenye grupu la Baba wa Kivita.
Mm.
Ndio maana Mwakilembe nataka watu wajumuike nasi, wajumuike nasi kwenye grupu la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia.
Yeah. Eh. Eh.
Tupashane habari, tupeane taarifa na maarifa, tujiulize maswali, tujihoji, tujitafute, tukawe viongozi bora kwenye familia zetu, sio lazima serikalini.
Ndio. Eh. Ehe. Ehe.
Anaambia bwana Mpoki, Syria imekumbwa na tetemeko bwana.
Ah.
Kamwambia ndio. Akaniambia na Uturuki pia imekumbwa na tetemeko vile vile.
Mhm.
Kamwambia ndio. Akaniambia nimeshangaa sana.
Mm.
Nimeshangaa sana kwa sababu nimeona mbali na kwamba Syria amekumbwa na tetemeko, kwanza Umoja wa Ulaya
Mm. Mhm.
hujapeleka misaada inavyotakiwa.
Eh. Eh.
Umoja wa Ulaya umegoma kumsaidia Syria inavyotakiwa, wanamwangalia tu.
Ah. Mhm. Mhm.
Umoja wa Ulaya umegoma kumsaidia Uturuki inavyotakiwa, wanamwangalia tu.
Mm.
Umoja wa Ulaya ni wanafiki wakubwa.
Mhm.
Hii Uturuki imekumbwa tetemeko, zaidi ya watu sio wangapi wamekufa, wengi, maelfu wamekufa, sawa, maelfu wamejeruhiwa, zaidi ya watu 150,000 wamejeruhiwa.
Eh. Eh.
Umoja wa Ulaya wanasita kumsaidia Uturuki kwa sababu ya chuki zao za kiimani za muda mrefu, kwa sababu Uturuki sio, hayuko sehemu, sio Umoja wa Ulaya.
Aha. Yeah. Eh.
Uturuki sio taifa ambalo Umoja wa Ulaya alipo, wamemsusa.
Aha. Ndio.
Akaniambia Mpoki, unajua kwamba Israeli anashambulia Syria.
Eh. Eh.
Nilijisikia vibaya sana Mwakilembe.
Aha.
Akasema Syria imekumbwa na tetemeko,
Eh.
Anahitaji kusaidiwa au kushambuliwa?
Ni kusaidiwa.
Kama kweli watu ambao mnawaamini nyie, hao mnaoamini nyie na kuwaombea taifa la Mungu, taifa la Mungu.
Ah.
Syria amekumbwa na tetemeko,
Aha.
watu wamekufa kwa maelfu. Uchumi wa Syria sio mzuri sana.
Ah.
Leo hii inapongea Mwakilembe,
Ah. Aha.
Israel imekwenda kushambulia Syria.
Pamoja na matetemeko.
Sasa Mwakilembe najiuliza, jamaa aliniambia hivyo, nimejisikia vibaya sana.
Ah. Ah.
Akaniambia, Mpoki, unajua kwamba Syria imeshambuliwa?
Mhm.
Akasema, ndugu yangu mimi sijui.
Mm.
Akaniambia Syria imeshambuliwa,
Eh.
Syria imepigwa na matetemeko na yaani Israel ikashambulia Syria, nchi ambayo imekumbwa na tetemeko, inashambuliwa na mabomu.
Ah.
Ndio sema Israeli, Israeli. Unamwimbia nani nyie? Mnamwombea nani nyie?
Eh.
Mnaliombea taifa ambalo sio ambalo mnaliombea wauaji wakubwa.
Mhm.
Sasa leo hii Syria anahitaji msaada,
Mm. Mhm.
wameenda kumshambulia Mwakilembe Syria.
Mm.
Alafu uniambie tuwapende wazungu,
Mhm. Kuna kazi.
uniambie unishawishi kwamba tuwapende wazungu, sina nini Mpoki wewe. Kuna bwana mmoja ananifanya Mpoki wewe unawapenda wazungu, unaita manyang'au, unaita Syria ni Myahudi wa michongo.
Ah.
Ni Wayahudi wa michongo ndio wanaua watu hovyo.
Eh.
Myahudi halisi, tapiwa Myahudi halisi anaishi kwa kufuata kanuni za Mwenyezi Mungu.
Aha. Eh. Eh.
Myahudi sio yule ambaye eti sina. Myahudi lazima afuate kanuni za Mungu.
Mhm. Mhm.
Unaua wenzako hovyo,
Ndio.
inashindikana vipi kuongea nao?
Eh.
Dunia ni ya nani hii? Hii dunia hakuna mwenye hii dunia.
Ehe.
Dunia ni ya Mungu, sio ya mzungu.
Ndio.
Hakuna mwenye dunia, watapita wote.
Eh.
Unaogopa nini wewe kukaa chini wewe uongee na bwana nyie Gaza? Fanyeni kitu kimoja.
Ehe.
Kwa nini msiwe serikali ya pamoja ya mseto nzuri tu, watu wakaheshimiana, eh?
Ehe. Ehe.
Unalipua mabomu wenzako kipindi ambacho wapo kwenye shida.
Eh.
Oh, taifa la Mungu. Mwakilembe, mambo ni magumu sana.
Eh. Eh.
China na Irani, acha msapoti Urusi,
Mm.
acha msapoti Urusi.
Mhm.
Atakayeungana na Marekani
Mm.
amelaaniwa. Na huyu India huyu India huyu
Ehe. Eh.
India yuko huku, yuko kule, yuko huku, yuko kule.
Eh.
Huyu Muhindi ana uchumi wote huyu.
Ehe.
Aliyemsaidia Muhindi kupanda ni Urusi.
Mm. Yeah.
Nunua gesi, mafuta kwa bei nafuu, upige hela ulimwenguni, Mungu akupe nini?
Eh. Ehe.
Huyu Muhindi ana ugomvi na China, awe makini sana,
Eh. Eh.
awe makini sana.
Ndio.
Urafiki wa China na Urusi ni tofauti kabisa na urafiki wa Urusi na India.
Mm. Mhm.
Tofauti. Urusi na watu wa Mungu wako makini sana.
Ndio.
Anaweza kaamua India akaporomoka chapu.
Eh.
Mwakilembe, hii dunia ina siri nyingi.
Eh.
Tunaishi kwa cause and effect.
Mhm.
Ukifaa baya utalipwa hapo hapo.
Kabisa.
Acha Mchina msapoti Urusi.
Eh.
Mchina endelea baba. Kipindi China imetengwa 67, hakuna mtu aliyekuwa anaitamani China.
Eh. Mhm.
Kipindi anaingia Mao Zedong madarakani, hakuna mtu aliyekuwa anaitamani China.
Eh. Ndio.
Ni Urusi pekee aliyekuwa anamsaidia, ni Urusi pekee wale msaidia Mchina.
Mhm.
Hakuna nchi duniani alitengwa.
Mm.
Mchina hataki kuogopa hata kidogo.
Mm.
Nimemsikia waziri wa mambo ya nje wa China, nimemsikia amesema hakuna mtu duniani wa kutupangia cha kuzungumza cha kufanya na Urusi, hakuna.
Mm. Mhm. Yeah. Ah.
Wasiogope, Marekani ameshaanguka huyo, ana hasira, ameshaanguka.
Mm. Mm.
Sasa hivi watumie akili, watumie nguvu, wameshaanguka.
Mm.
Marekani ameshaanguka. Wengi hawafahamu, lakini Mwakilembe,
Mhm. Mhm.
Mimi yangu ni hayo Mwakilembe,
Sawa.
ya Mungu ni mengi Mwakilembe, ya kuku ni manyoya.
Eh.
Tualike tena wanazengo, wasiogope maarifa, wasiogope kujumuika nasi, tupashane habari, tuwe watu halisi zaidi, tukasaidie familia zetu na watoto wetu na ndugu zetu, tufahamu ulimwengu.
Aha. Eh. Mm. Sawa. Mm.
Wajumuike nasi ndani ya Baba Kivita na Historia ya Dunia.
Mhm.
Wapige namba 0762 15 50 25.
Mm. Sawa sawa.
Mimi nikushukuru Bwana Mwakilembe.
Asante sana ndugu yangu.
Haya haya.